Tu majukumu yake kama masuala ya usajili na nini, itakuwa yeye kwa upande wake, lakini yeye hatotimiza majukumu mengine ambayo yeye anapaswa Mangungu atimize. Lakini yeye muone atatimiza majukumu yake kwenye usajili, ataweka kitu kila kitu vizuri.
Kwa kufanya usajili lakini bila kuwapa hamasa kama tunavyoona upande wa pili, hamasa inavyotokea kwa watu wengi, kwa wachezaji, mpaka wachezaji wenyewe wanapiana hamasa, wanajua
Alafu end of the day inacho umeendelea kwamba hata kama Mo Dewji atasajili, kama uongozi ni ule ambao hauko, strategic zao haziko vizuri, itakuwa work done ziko to zero, yani nonsense. Itakuwa ni vile vile umesajili, umefanyaje, lakini uongozi uko vizuri, tutachukua tano, tutachukua saba kama kawaida.
Ndio maana nakwambia hivi, kwa kukubali kufanya usajili yeye Mo, ina maana amekubali kufanya kazi na Mangungu.
Mo hajakubali kufanya kazi na Mangungu. Mo ameteki place yake pati kama nini? Ngoja nikueleweshe. Mo ameteki pati yake kama ni nini? Mdhamini wa pale nini wa Simba Sports Club, asilimia yake 49 ndio anayoifanyia kazi, asilimia 51 ndio wetu sisi tunataka tufanyie kazi. Maana yake kwamba yule mwenyekiti wetu si Mangungu. Mangungu ndio anatakiwa afanyaje? Kama kuchomoka chomoka, aje mtu mwingine aweze kufanyaje? Asilimia yetu 51 ifanyie kazi. Kufanyia kazi maana yake kwamba akija pale wanachama waongezeke na vitu vingine tuongezeke ili tuweze kujicontrol timu yetu. Ushafahamu? Sio kila kitu kwamba mdhamini atoe, mdhamini atoe. Akinuna kama hivyo. Tuna uwezo sisi tukiwa wanachama wengi tukaisaidia klabu.
Lakini vitu vyote mpaka apitishe mwenyekiti.
Mwenyekiti nani?
Ambaye ndo Mangungu. So unaelewa?
Kulipitisha vipi yani? Kitu kama
hicho, vitu ambavyo vyote vinavyopangwa lazima yeye ahusike navyo na apitishe saini.
Sasa ndio maana nasemaje? Kama kuhusika navyo, kama kupitisha saini, kama uongozi wake ndio ule, tutafeli vile vile hata kama tukisajili tukimleta Ronaldo.
Lakini Lauzinho, hebu twende kwa hili, mpaka amekubali kukaimu ile nafasi ya Try Again, ina maana wazi shairi yuko wazi kufanya kazi na mwenyekiti.
Kama atajirekebisha, kama ata nini atakaa vizuri, ushanifahamu, kuna uwezekano wa Simba ikawa vizuri, lakini kama ataendeleza madudu yake yale yale, mambo yatakuwa mabaya. Lakini kama atabadilika na ataendana na falsafa ya Simba kama inavyotakiwa na Mo Dewji anavyotaka, mambo yanaweza kuwa mazuri kwa Simba ile tunayohitaji sisi. Lakini kama ushubwada ule ule ukiendelea, hakuna kitu kitakachoendelea pale.
Tumemsikia Azim Dewji naye pia akisema, akiwaambia kwamba licha ameondoka Try Again, lakini bado kuna watu wanapaswa waondoke wengi kama hao wakina Try Again. Wanakwambia the part of Try Again alikuwa anajitahidi, lakini uongozi wake wa juu ndio ulikuwa unafanya vitu vya tofauti.
Ndio maana tunasemaje, tunataka kupangusa hao watu, sio yule Mangungu, wapo watu wengi. Umeona? Kwa hiyo tunataka kupangusa watu ili uongozi uwe vizuri. Lazima watu wapanguswe. Kwani hao wakina Msolo, wakina nani, ulikuwa kwa miaka yao imeisha. Si waliitwa watu bana, timu tunataka maendeleo, tunataka tunaipenda timu, tume move on. Wamekuja wengine wameendeleza timu mpaka leo unaiona. Kwa hiyo wao nao wa move on, waje watu wengine waweze kufanyaje, sio timu zao zile. Na kila kitu kinawezekana mzee. Rais yupo kwenye nchi hii. Haiwezi rais raia wake wakapata shida, wakapata tabu, wapate mapresha wafe kwa ajili ya mtu mmoja. Hicho kitu hakiwezekani.
Kwa hiyo mmekubali kuandamana?
Ah, sio kuandamana. Yule anatolewa tu kwa sheria na nini, hatuwezi kuandamana. Sio na Simba tuna tabia hiyo.
Hamna tabia hiyo.
Hatuna tabia Hatuwezi.
kuandamana. Na kama je uongozi ukiendelea hivi?
Haiwezi uongozi kuendelea hivyo. So taingia wenyewe mpirani kule. Wataenda kuangalia mpira wenyewe.
Mtawasusa.
Sasa nani ataenda kuangalia mpira? Wataenda kuangalia mpira wenyewe.
Neno lako la mwisho Lauzinho kwa kumalizia sakata hii na vita hii pamoja mwekezaji pamoja na mwenyekiti wa Simba.
Neno la mwisho kama Simba tunaitakia mazuri, uongozi ukae vizuri, management ipanguswe watu wengine ambao hawawezi kuisaidia Simba na walikaa katika hii kipindi cha miaka 3 tukawavumilia, hakuweza kufanya vitu vya maana. Wapanguswe wakae pembeni, waje watu wengine wenye kwanza. Kuna watu mzee, watu wapo wenye elimu zao na watu wapo na hasira na Simba, wanataka kufanya nini, waondoke watu waje wengine, Simba iendelee, tuweze tukafanyaje, turudi furahi, turudi tunanepe sisi wengine twakonda hizi fulana za nini, tutakuwa tujenge shavu sisi na Simba yetu.
Tulikuwa na mchambuzi Lauzinho. Kumbuka hii ni Kapaka TV, usitoke bila kubonyeza maandishi mekundu ambayo ameandika subscribe. Hapo utakuwa wa kwanza na utopotea chimbo hili kupata habari zozote zinazoendelea na mjini za Kitanzania. Eh bwana, hii ni Kapaka TV. Nataka nionyeshe babu Mr.